Karibu, naitwa Johannes na leo tuna mada inayosema hivi kwamba ukiweza kumwambia mwanamke au mwanaume au mpenzi wako maneno haya matano matamu, na hakika atachanganyikiwa kwa ajili yako. Kila muda atakuwa anakuwaza na hatojielewa kabisa. Atakuwa anakuona sasa wewe ndo umebaki duniani kwa ajili yake na hatuweza kuangalia sehemu nyingine. Sasa maneno haya matamu hebu yachukue uwe unamwambia mpenzi wako, kwa sababu yana msaada mkubwa wa kutengeneza ulimwengu wa mapenzi. Kumbuka, ulimwengu wa mahaba sio kitu kinajengwa tu na kuangalia tu kwa macho, bali kunahitaji action, kunahitaji maneno, kunahitaji pia vitendo. Sasa maneno haya yatumie. Neno la kwanza kabisa, umwambie mpenzi wako kwamba macho yako yananimaliza kabisa. Hii ina maana gani? Unapomwambia mpenzi wako macho yako yananimaliza kabisa, kumbuka kuna nguvu iliyoko kwenye macho ambayo ina uwezo wa kuvuta kitu chochote kizuri kije kwako. Sasa unapomwambia hivyo, ina maana anatengeneza picha, oh, kumbe na macho mazuri ya mvuto, ya kuvutia. Hii itamshawishi mpaka atake zaidi kukujua na kukupenda zaidi. Lakini cha pili ambacho yafaa umwambie neno hili ni tabasamu lako linashangaza au linang'arisha siku yangu. Sasa unapomwambia tabasamu lako linaangaza siku yangu, hii ina maana gani? Kwamba yeye tabasamu lake ni zuri ambalo linakuacha ukiwa comfortable, una amani na umelipenda. Hii ni nzuri na litumie kwa mpenzi wako. Lakini cha tatu au neno la tatu la kutumia ni ninafurahia jinsi ulivyo. Hii ina maana gani? Hii inamfanya mtu abaki kama yeye na awe mwenye furaha akiwa kwako, kwa sababu anajiona ya she is comfortable with me au he is comfortable with me. Kama ananikubali jinsi nilivyo, basi huyu ananipenda kwa dhati. Lakini cha nne ambacho lazima ukizingatie na ukitumie kwa mpenzi wako ni mwambie kwamba asante kwa huduma zako za kila siku. Inawezekana amekupikia chakula, inawezekana ametandika kitanda, inawezekana amekufulia nguo, au inawezekana kuna kitu umemnunulia au umefanya jambo lolote la kawaida tu. Lakini unapomshukuru mpenzi wako, hii inatengeneza steam ya kutaka akufanyie makubwa zaidi. Lakini jambo la tano na la mwisho, neno la kumwambia mpenzi wako, mwambie moyo wangu huwa unarukaruka kila mara ukipita karibu yangu. Hii ina maana gani? Kwamba inaonyesha kwamba sasa anapopita kwako, ina maana kuna namna fulani moyo unaanza kushangilia kwamba uwepo wake au ujio wake au upitaji wake mbele yako unakuacha umeduaa, umemshangaa na unavutiwa na jinsi alivyo. Sasa hii ni nzuri kwa sababu itamfanya mpenzi wako kila mara awaze, oh my God, this is so beautiful, this is so amazing, this is so fantastic. Kwa hiyo utakuta anakupenda kuliko kawaida. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes, na kama huja subscribe basi na kuomba subscribe, like, share na comment, na utojutia kuwa mwanadarasa wa darasa linaloendelea kila siku kwenye channel hii. Asante.